Ukisikia Queen Darleen kavurugwa basi manake harisi ndio hii hapa. Bana, jana ilikuwa siku ya kichambo duniani. Bana, wakati Queen pia mziki unamsumbua sumbua hivi na maneno yamekuwa yanazungumzwa mengi, lakini unajua pia kama ndoa kwa upande wake haiko poa kabisa. Moja kati ya nyakati ngumu ambazo mimi naziamini kwenye maisha ya dada yetu Darleen Queen basi ni wakati huu ambapo vitu vingi kwake hatuoni vikimwendea fresh kama vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Wakati nakujuza juu ya kichambo na vile vilivyotokea kwa siku ya jana, ambapo mpaka sasa hivi wengi wanasubiri pia kuona mke mkubwa Sabra atajibu nini. Mimi nikujuze tu kwamba tangu Zuchu ametambulishwa pia WCB bana, kiukweli Darleen pale ndio biashara yake ilikuwa imemalizika kwa sababu hatukupata nafasi na bahati tena ya kumsikia Queen Darleen kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Lakini baadaye pia tulisikia vitu vya hapa na pale ambapo dada yetu bana Mashalavu alivujisha baadhi ya story kwamba Queen Darleen bana na Masha walikuwa wamehusika pia kutaka kumloga Zuchu kwenye game ya Bongo Flava, akavujisha pia na voice note, kitu ambacho Queen Darleen kubisha ikawa ni kazi ngumu bana, kwa sababu walimwanika au vipi? So utakubaliana na mimi pale anaposema huu mwaka kwa Queen Darleen bana amevurugwa kweli. Yaani ukisikia mtu bana kaamua kujitundika, ujue kweli bana mambo yamemwendea kombo. Jana ilikuwa ni siku ambayo Queen Darleen alikuwa amehudhuria kwenye moja kati ya sherehe, ila alichokifanya ni kutumia moja kati ya nyimbo. Unajua iko hivi, kwa mfano siku hizi bana dada zetu au mama zetu wana tabia moja hivi, unaenda kwenye shughuli alafu unazungumza na DJ kwamba hebu nipigie nyimbo fulani hivi, nataka nitembeze maneno fulani kwenda kwa mwa fulani. So inakuwaga hivyo pia. So Queen Darleen pia jana aliwasha moto. Na Rich Vijola anasema DJ mlete bi mkubwa, anachunga sana. Mke mwenza ufyate mdomo wako mume, nimekupata mume nimekupa mie, wanajifanya vituko, kubali tule tugawane, tule tugawe, hakuna cha peke yako, usiombe niamue, utarudi kwa wazee wako, kubali tuwe, kubali tule tugawe. Halo, nyimbo zipo kibao wera. So hizi ni baadhi ya vesi ambazo zinapatikana kwenye ngoma ambayo Queen Darleen alikuwa akiyaimba. Hayo maneno ambayo nimepita nayo hapo akiyapeleka moja kwa moja, wengi wanasema kwa mke mwenza Bibi Sabra. Ni kama Queen Darleen inamuumiza sana kwa bwana Isiaka kumpotezea hivi na kurudi kwa aliyekuwa mke mkubwa. Vista anasema anatumia nguvu kubwa kucheza, kama analapo akajifunze kwanza kucheza taarabu Queen Darleen. Zufa anasema wanaingiliaga ndoa za wenyewe, alafu wakijua eti mwanaume atamwacha mke wake mkubwa, mwisho wa siku ndo wanaelewa walikuwa for short time, alafu wanaanza makasiriko na vijembe kwa miamba na mawaifu material. Pocha anasema unaweza dhani anamrusha roho mtu kumbe unadhani unamrusha roho mtu kumbe unajidhalilisha mwenyewe. Queen Darleen, ni vema pia kama ungetulia. Wewe pia unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe juu ya maisha ya Queen Darleen na namna ambavyo amekuwa busy pia kuchambana na mke mkubwa Bibi Sabra. And of course pia bana Sabra akakua. Sijaona kama amejibu chochote mpaka sasa hii hapa, ila tunasubiri pia majibu ambayo atayatoa kwa Queen Darleen kwa maneno ambayo nimepita nayo pale Mwanza. Hivyo ni vichambo heavy kutoka kwa DJ, kutoka kwa Queen Darleen, sema DJ tena. Hivi umeelewa pia nilichokujuza hapa? Anasema DJ mlete bi mkubwa. Hapa anasema wimbo bana, sasa verse yake moja kati ya verse anasema chunga sana mke mwenzio ufyate mdomo. Chunga sana mke mwenzio ufyate mdomo wako, mume nimekupa mie, wanajifanya wanifanyia vituko, kubali tule tugawane, hakuna cha peke yako, usiombe niamue, utarudi kwa wazee wako. Hivyo yani. Hivi kwa mfano unajua Queen si msanii bana. Hivi kwa nini asingie studio tu akatunga wimbo wa Isiaka, alafu akapita na vichambo vya mke mwenza Sabra humo ndani? Itakuwa hatari. Sema Queen na mipasho wapi na wapi. Unajua Queen ana hip hop fulani hivi, itikadi fulani za hip hop ukimtazama. And that's why pia utaona baadhi ya watu wanasema sasa Queen unaimba tarabu kama unapiga hip hop dadangu. Hii ni noma sana, noma sana, mtazamaji Mtanzania, mwana Hot Chamber mwenzangu kutokea popote ambapo na enjoy like now. Hii ni Hot Chamber na hapa ni Good Vibe kutokea mjengoni. Mimi naitwa Samba, kazini wako Binamu. Endelea kuitazama Hot Chamber na kuenjoy kutokea popote ambapo na enjoy like now.
See you next time until we meet.